Mtazamaji wa Global TV Online, Oktoba 12, 2021, kutoka katika Mahakama Kuu ya Tanzania ni aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Bernard Membe amefika katika Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam kwa ajili ya kusikiliza hukumu dhidi ya Cyprian Musiba, ambapo hukumu hiyo ni shauri la kesi namba 220 ya mwaka 2018 ambayo iliitwa kwa mara ya kwanza Februari 26, 2019. Katika kesi hiyo ambayo hukumu yake inatajwa kutolewa na Jaji Joacquine De Melo, Membe alimshtaki Musiba ambaye alikuwa mhariri wa gazeti la Tanzanite na wachapishaji wa gazeti hilo na kuwadai shilingi bilioni 10 kwa tuhuma za kumchafua. Musiba katika kesi hiyo anashtakiwa kwa kumtuhumu Membe kuwa anamhujumu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hivi sasa ni hayati Dr. John Pombe Magufuli, ili asitekeleze majukumu yake ya kuwaletea wananchi maendeleo. Lakini hukumu hiyo imeshindwa kuendelea kama ambavyo wakili anazungumza.
Jamani, tunaomba tu tutoe taarifa kwamba shauri lilikuwa linakuja leo kwa ajili ya uamuzi mbele ya Mheshimiwa Jaji De Melo, lakini kwa bahati mbaya tumepata taarifa kwamba uamuzi bado haujakamilika, hauko tayari. Kwa hiyo shauri hili limeahirishwa kwa ajili ya uamuzi tena mpaka tarehe 28 mwezi wa 10 2021. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa fupi. Karibuni siku hiyo.
Mtazamaji, na hizo ndizo taarifa zilizojiri katika Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam. Endelea kuifuatilia Global TV Online katika mitandao ya kijamii. Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Taarifa hii imeandaliwa na Dennis Mtima.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.